Habari ya kufuata familia yangu iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia wewe? Ipo siku nitakukomesha.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani mwenye nguvu? Unajisaulisha eh?
Oh. Wewe una nguvu eh?
Hivyo yani huamini kuwa mimi nina nguvu bado? Hizo nguvu ulizokopo nazo ungewekeza sana kwenye kulinda familia yako na sio kwangu, sawa? Mwili usikudanganye wewe dada yangu. Unajua kabisa baba mwenyewe ananiamini mimi kuliko wewe.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Dawa yako ipo jikoni.
Labda sio Maimuna mimi. Ila kama hili jina nimepewa na mizimu. Ha, kila mtu acheze mechi zake tuone nini kitatokea.
Shoga yangu mzigo ndio huu hapa.
Tulivyo hivyo madili yote niachie mimi. Mimi ndo nitamaliza A, B mpaka C.
Haya poa, twende basi.
Atwende.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Hivi kati ya mimi na Maimuna nani bora kwako?
Kati yenu wote hakuna aliye bora zaidi. Nyote ni watoto wangu.
Sawa, wote ni watoto wako. Iweje Maimuna akawa na nguvu kubwa zaidi ya kunizidi mimi, na wakati mimi ndo mkubwa kwao?
Kinachokuponza wewe ni tamaa, na hiyo tamaa ulionayo itakuponza sana.
Nishaipata njia ya kumzidi nguvu. Kaa kwa kutulia.
Yaani najuta kujiunga na hii kazi. Mara 10 ningeenda kujiunga jeshi kuliko hii kazi ndugu yangu. Yaani zidi siku zinavyoenda, mazingaombwe mazingaombwe. Muda unaweza kusema pengine labda usingizi. Haya vituko kila siku. Yaani wewe ndio unatafutia hii kazi, wewe hapo. Mimi niendelea kubeba zangu mkaa sasa hivi na beba zangu mkaa kila baki moja kimoja na pishana mali asili kila siku fresh tu. Umeenda hapa tunalinda geti jumba kubwa tunaonekana nje matajiri. Kumbe ndani tunateseka tu hatulali.
Yaani usichokijua mwanangu, mimi siku yoyote kuanzia hiki leo tunavyoongea mimi nakuacha.
Ah, kuona mimi unaondoka.
Hapa.
Walai tunaondoka wote. Yaani
Hapo mimi ninadili mama mkali alikuja hapa.
ha?
Yaani kuna issue naisikilizia kisha tiki tu.
Sasa kipindi nasikilizia hiyo issue, mimi sijaweka phone masikioni. Tusikilizie wote.
Nani?
Hawapo wenyewe.
Bwana koma wewe. Ah, geti la baba yako hili. Mimi kuna muda unajua tunaingia ndani wataniuzi mtata.
Mzee. Sasa mzee tutakanyaga.
Kila mdomo anataka kitu kweli. Ah, tunakuja. Eh.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri.
Bamkali, yani kama nilivyokuambia, jambo ndo lipo haswa. Mtoto yupo nje na hela. Hapa nakusikiliza wewe.
Hapo hakuna cha kunisikiliza. Yaani hapo cha kwanza kabisa twende kibonde maji pale tukasafishe koo.
Wacha wewe tena na mambo ya bata. Haya. Tunamwachia mwenzio pale. Basi twende.
Hadi sehemu za kufanyia kazi analeta viswaswadu. Aya. Hey. Eh. Ana haina shida. Ili chizi. Yaani inaniagamia kabisa naenda kuchachua. Mimi nimekaa ndani na ugumu wangu nalikodolea mijicho tu. Sasa huku tunapoelekea tafanya mimi nianze kumbaka ule mzee. Eh, huu upwiro ukizidi sana huu. Ah, haki ya Mungu.
Najua una shida, ila mimi nitakusaidia.
Sasa unawezaje kunisaidia wakati kabisa unajua mimi nipo ndani ya agano na baba yako ndio kanitia katika agano hili?
Mimi ni mtoto wake na udhaifu wa baba yangu naujua. Kwa hiyo mimi nitakutoa kwenye agano.
Sasa niliambiwa nisitumie zile pesa na mke wangu amekimbia nazo. Yaani sasa sielewi hapo nafanyaje.
Masharti ya ile pesa kwa kila mtu atakayeitumia, agano lake ni kifo. Kumbuka wewe upo kwenye agano, kifo kwako hakikwepeki.
Kwa hiyo hata mimi nitakufa, si ndivyo?
Ukifata masharti yangu nitakusaidia.
Basi sawa. Mimi nipo tayari kufanya kazi yako, ila kwa sharti moja. Nikimaliza kazi yako na kwenye agano pia nitoke.
Sawa. Hakuna shida, nitakusaidia.
Nilikuwa na hapo, moyo ukapiga solo. Ulinicheka pole, nikasahau hata home. Mji huu ni mzito, lakini wewe ni light. Ukinisogelea karibu, naanza kusahau the fight. Usiku una siri, lakini macho yako wazi. Nikipotea ndani ya kele, wewe unaniita wazi. Usiniache nikae peke katika hii hali. Nipe jibu moja tu, tusivunje imani. Nimechoka na stori zinazozunguka tu. Wewe ni hatari, lakini naipenda tu. Self love mapenzi, usiniache leo. Self love mapenzi, moyo wangu ndio wako. Self love mapenzi, nikiita unajua. Self love mapenzi, bado naita usiku. Self love mapenzi. Self love mapenzi. Kwenye simu yako nawaona watu wengi, lakini macho yako yananiambia ni kweli. Ukipanda hasira, mimi hupunguza kasi na kulinda kimya kimya, hata bila kelele nyingi. Nimeweka jina lako ndani ya kifua.
Karibu sana, sema shida yako.
Mganga, nimekuja hapa na tatizo moja. Naomba unisaidie mganga. Maana nilikuwa na mpenzi wangu huyo. Tumepanga dili. Tukamtapeli mjinga mmoja hivi, maana nilikuwa na hela afa na matumizi nazo. Sasa baada ya kutapeli zile pesa, mwenzangu kakimbia. Halafu sijui hata yuko wapi. Kwa naomba unisaidie mganga. Nataka nimpate.
Nakuonea huruma sana kwa sababu ndani yako kuna roho ya maiti. Hizo pesa ulizozitumia ni za mizimu, na kila atakazotumia lazima afe.
Kufa tena mganga? Unasemaje pesa ni za mzimu? Ingawa tuliyemuibia ni bwanake na rafiki yangu. Mganga, nakuomba unisaidie. Nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachohitaji mganga. Nipo tayari.
Sina cha kukusaidia, ila tumia siku zako zilizobaki kama mnyama.
Mganga, nakuomba mganga. Nakuomba unisaidie mganga. Wewe ndio usaidizi wangu uliobaki la mwisho. Ndio maana nimekuja kwako mganga.
Unaweza kwenda.
Sawa mganga, japokuwa umekataa kunisaidia.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni
Kwa Masepetu. Vipi tena?
Mambo?
Poa.
Samahani. Naomba uniitie rafiki yako.
Wewe umechanganyikiwa eh? Wewe si uja kumfuata hapa mkaondoka wote kwenda kushenyentana huko, sasa tena unakuja kumfuata tena hapa.
Toka tulivyoondoka naye sijamuona tena.
Sasa kama hujamuona mimi ndo nikuulize wewe yuko wapi? Maana hapa hajarudi. Mimi muda wote nimeganda peke yangu tuna mgeti hapa. Hajarudi popote hapa.
Mimi nikajua arudi huko kazini kwake.
Hajarudi.
Jamani hela zangu. Yaani rafiki yako kunibia mimi?
Amekuibia pesa?
Au basi.
Hi? Wewe Masepetu bwana. Yaani kapewa utamu mtoto. Halo jamaa ule itakuwa kama ibia kweli. Ya jamaa ukilembea kidogo tu ule. Si bora angebaki na mamnunu tu. Kaanza kutafuta wanaume wa getini wana akili. Mbwa nini?
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Karibu sana kwenye chama changu. Naona unahangaika.
Chama?
Ndio.
Chama cha nini tena?
Ni chama changu. Wewe hujui pesa unayotumia ni pesa ya mizimu? Kwani ulipoenda kwa mganga amekwambia nini?
Mganga. Na umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Mimi lazima nijue. Na tayari nimesha kusajili kwenye chama changu.
Mbona unazidi kunichanganya? Huyo mganga kanichanganya. Na ndio unazidi kunivuruga.
Uko tayari?
Mimi nipo tayari.
Na kama usingekuwa tayari lazima ningekupeleka kikundu juu. Sawa?
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa
Mume wangu naomba unisamehe. Ni shetani tu kanipitia, sitorudia tena. Mume wangu naomba unisamehe. Mimi rafiki yangu tu ndo kanishawishi, lakini mimi sinaga hayo mambo. Kanishawishi nje kuchukua hela tukatumia, sasa mwisho nikaja kanzulumu. Naomba nisamehe mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Na usijali kuhusu hilo. Cha kufanya urudi nyumbani tu. Wewe sio mimi nafaidi zile pesa. Kwa hiyo kila mtu atabeba msalaba wake.